E bana, mambo vipi? Karibu katika kipindi cha maswali na majibu, na hii ni FREECITI TV. Langu jina mimi naitwa Hamis Hamikiz, na mada yetu kwa siku yetu hii ya leo nasema kwamba kwa nini vijana wengi wanaogopa sana kuoa wa zama hizi. Twende tukawasikia washikaji zetu kwa namna gani watachangia hii mada. E bana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Fresh, unaitwa?
Jina naitwa Saidi Mhelela.
Saidi Mhelela. Hivi unadhani kwa nini vijana wengi wa zama hizi wanaogopa kuoa?
Ni woga, ni vile wanavyolichukulia ile swala la kuoa kama jambo moja zito kubwa, kitu ambacho ni kuwa wanakuwa wako wrong.
Ah, wanakosea.
Vijana inabidi waoe, waoe na hilo swala wasichukulie kama zito sana, ni jambo tu la kawaida, wala halihitaji matumizi makubwa sana ya pesa, hapana, ni jambo tu la kawaida.
E bana, shukrani sana.
Aisee sana boy.
Kama tulivyosikia vijana ambao hamjaoa mnashauriwa muoe, kwani kuoa ni jambo la kawaida sana na halihitaji kuwa na pesa nyingi. Twende tukawasikia washikaji wengine watazungumziaje kuhusiana na swala hili. Twenzetu. Mambo vipi?
Vipi?
Fresh, unaitwa?
Naitwa Fatma.
Fatma. Hivi unahisi kwa nini vijana wa zama hizi wanaogopa sana kuoa na kuolewa?
Kuchezeana.
Kuchezeana. Unawashauri nini watu ambao wanaogopa kuoa na kuoa kwa wakati huu?
Kwa wakati huu vijana siwashauri sana wakimbilie kuoa, maana kuoa ni process. Kuoa watafute pesa kwanza, kuoa kupo tu na maisha yako.
Shukran sana.
Asante.
Oya wazee, tafuteni pesa, kuoa kupo tu. Tuko na dada yetu hapa mwingine, twende tukamsikie yeye ana lipi la kuzungumza kuhusiana na mada yetu ambayo anasema kwa nini vijana wa zama hizi wanaogopa kuoa ama kuolewa. Dada, mambo?
Poa.
Naitwa moja kwa moja kwenye mada.
Mwanaidi.
Kwa nini vijana wa zama hizi wanaogopa kuoa ama kuolewa?
Mi nadhani sababu kubwa ni mahari. Mahari wanaona kubwa na ubaili mwingi. Kwa hiyo ndo maana hawataki kuoa.
Mahali na ubahiri. Sasa na kwa nini wewe ifikie hatua unamwambia mtu mahali kubwa kiasi hicho mpaka anashindwa kumudu hiyo mahali?
Amna, mahari inakuwa ni ya kawaida lakini yeye anaiona ni nyingi.
Okay. Kwa hiyo vijana tuacheni ubahili tuoe. Una nini sasa cha kuwashauri vijana ambao wenyewe wana sita ama wanaogopa kuoa ama kuolewa kwa wakati huu?
Okay, ninachowashauri kikubwa mimi waache ubahili. Waache ubahili, wasione hela ni kubwa, hela ni kidogo, watafute hela, waoe. Ndo hivyo.
E bana, kama tulivyowasikia wadau wetu hawa ambao wamechangia, wameeleza kwa nini vijana wanaogopa sana kuoa. Lakini pia vijana wameshauriwa, na miongoni mwa ushauri ambao nimeupenda huu wa mwisho ambao wanasema vijana tafuteni hela. Tafuta hela, ukitafuta hela basi wanawake wazuri na warembo wapo, tafuteni hela. Hivyo ndo ambapo nahitimisha kipindi hiki cha maswali na majibu kwa siku yetu hii ya leo. Langu jina ni Hamis Hamis Hamikiz na hii ni FREECITI TV. Unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook pamoja na Instagram, lakini kutosahau kututembelea katika ukurasa wetu ama channel yetu ya YouTube ya FREECITI TV, ukalike, ukacomment pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi murwa na maridhawa ambavyo vinaendeshwa hapa FREECITI TV. Kesho nao ni siku.